Naam, na hii ni Sam Media Online TV na habari kubwa tuko na usiku leo ni kuhusiana na sakata kubwa la Feisal Toto Fei Abdalla. Sakata kubwa ambayo limeweza kutia gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii. Feisal ambaye alikuwa ni mchezaji wa klabu ya Young African ambaye yeye aliacha kuitumikia klabu hiyo ni baada ya kuona kwamba mshahara anaolipwa ni mdogo, huku alikuwa akihitaji aweze kuongezewa mshahara, lakini hatimaye akaweza kuacha kuendelea kucheza katika klabu hiyo na kuamua kukaa nje kabisa na kuacha kuitumikia klabu hiyo. Lakini Feisal Abdalla aliweza kuipeleka kesi yake huko TFF ili aweze kuvunja mkataba na Young African aweze kwenda kujiunga na timu nyingine anayoipenda. Lakini hatimaye ni baada ya kuona kama TFF majibu aliyompa kama yakawa kama hayajamridhisha, hatimaye ameweza kufikia maamuzi haya, anahitaji kuelekea huko CAS aweze kufungua jalada lake la kesi yake na iweze kwenda kusikilizwa huko. Na hatimaye pia ameweza kunukuu baadhi ya maneno ambayo nitaenda kuyasoma hapa, maneno ambayo ameweza kuandika Feisal Abdalla, nitaenda kuyanukuu. Lakini pia ameweza kuwaomba wananchi wa Tanzania wanaopenda soka la Tanzania na wanaopenda pia haki za binadamu, ameweza kuomba waweze kumchangia kiasi cha pesa ili yeye aweze kuelekea huko CAS, aweze kupeleka jalada lake la kesi, aweze kufungua kesi yake na ili iweze kusikilizwa. Na hii ni baada ya kuona TFF majibu aliyompa ni kama hayajamridhisha. Kwa hiyo ameweza kufikia hatua ya kuweza kuelekea huko CAS aweze kupeleka kesi yake na iweze kusikilizwa. Lakini pia ameweza kuwaomba Watanzania, mashabiki wa soka la Tanzania, wazalendo wanaopenda haki za binadamu waweze kumchangia kiasi chochote cha pesa ili aweze kufanikisha lengo lake hili la kwenda huko CAS. Lakini tu kabla sijakwambia na kabla sijaenda kunukuu maneno ambayo ameweza kuandika Feisal Abdalla, nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Ikiwa sasa bado hujaweza kusubscribe, ni kusihi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Na habari kubwa ni hii ya Feisal Abdalla Feitoto, mchezaji ambaye alikuwa anaitumikia sana Young African na ambaye ameweza kuichangia mchango mkubwa mpaka kufikia hatua ya kuweza kupata ubingwa wa ligi kuu ya soka la Tanzania. Ni baada ya mchezaji huyu kuona kwamba mshahara anaolipwa haumridhishi na yeye ana kiwango kikubwa kabisa cha kucheza mpira, lakini sasa akaona mshahara anaolipwa ni mdogo, akaamua kukaa bench kabisa, akaamua kuachana na timu hiyo ya Young African na kukaa nyumbani tu na kuacha kuitumikia klabu hiyo, na huku akiomba aweze kuvunja mkataba huyu aweze kwenda katika timu nyingine anayoipenda Feisal Abdalla. Lakini sasa ni baada ya kupeleka kesi yake TFF, akaona kama majibu aliyompa hayajamridhisha. Lakini Feisal Abdalla sasa kesi yake anahitaji kuipeleka huko CAS, anahitaji kufungua jalada lake la kesi alipeleke huko CAS na liweze kusikilizwa. Lakini sasa Feisal Toto ameomba wananchi, mashabiki wa soka la Tanzania, wazalendo wanaopenda haki za binadamu, amewaomba waweze kumchangia kiasi chochote cha pesa ili aweze kufanikisha swala hili la kuelekea huko CAS. Lakini sasa nitaenda kunukuu maneno ambayo Feisal Abdalla ambayo yeye ameweza kuandika katika Instagram yake. Nitaenda kunukuu maneno ambayo ameyasema Feisal Abdalla. Ndugu zangu wa Tanzania na familia yote ya soka kwa bara na visiwani, mimi kijana wenu ambaye kwa miaka yote nimekuwa na nidhamu nje na ndani uwanja na kwa dhati nimeitumikia klabu ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania na Zanzibar Heroes. Utiifu wangu umekuwa shubiri ya maisha yangu ya soka. Nimevumilia, nimeshindwa, sitamani tena mama yangu kutukanwa. TFF imeshindwa kunisaidia kupata haki yangu ya kuvunja mkataba na Yanga, hivyo nimeamua kwenda mahakama ya michezo CAS. Nahitaji mchango wa kila Mtanzania mpenda haki na maendeleo ya wachezaji wa Kitanzania ambao wamekuwa kimya na woga juu ya maslahi, heshima na haki zao. Naomba unichangie kadiri utakavyoweza ili niweze kupata pesa ya kulipia gharama za kufungua jalada la kesi yangu CAS ili kupata haki yangu ya kuondoka Yanga kwa kuvunja mkataba. Tafadhali naomba unichangie ili nipate haki yangu itakayoniwezesha kutumikia kipaji changu na timu za taifa Tanzania na Zanzibar.
Katika namna tofauti kwa manufaa yangu na taifa. Shangazi Fatuma Karume na wanasheria wengine watafanya kazi bure. Unaweza kulipa kwa lipa namba 5406394 Feisal Salum. Hapo picha ni au kwa namba hii ya simu kwa Tigo Pesa 0679 1288 96. Feisal Salum Abdalla. E bwana, na hayo ndo maneno ambayo Feisal Abdalla ameweza kuiandika katika Instagram yake na akayaposti. Kwa hiyo Feisal Abdalla amewaomba Watanzania wanaopenda haki za binadamu na wanaopenda soka lakini sio wanafiki, wanao wazalendo, yani Watanzania wazalendo wanaopenda soka la mpira Tanzania na wanaopenda haki za binadamu zikitekelezwa, ameweza kuomba Feisal Abdalla aweze kuchangiwa kiasi cha pesa ili aweze kufanikisha, aweze kupeleka kesi yake huko kasi na iweze kusikilizwa. Na hii ni baada ya kuona malalamiko yake baada ya Feisal Abdalla kuyapeleka TFF, lakini majibu ambayo aliweza kupewa Feisal Abdalla ameweza kuona kama hayajamridhisha. Kwa hiyo anahitaji kwenda ngazi nyingine ya juu ili aweze kupata msaada zaidi. Kama yeye lengo lake la Feisal ni kuhitaji kuvunja mkataba na Young African, hahitaji tena kuendelea kuitumikia Young African, yeye anahitaji kuvunja mkataba na aweze kwenda katika timu nyingine anayoipenda yeye mwenyewe kutoka moyoni. Sasa majibu TFF ambao waliweza kumpatia Feisal Abdalla yeye hayajaweza kumridhisha, na ndio maana mpaka ameweza kufikia hatua hii ya kuweza kuomba msaada kwa Watanzania, kuweza kuwaomba msaada wazalendo wa Tanzania wanaopenda haki za binadamu zikitekelezwa, waweze kumchangia kiasi chochote cha pesa. Utamchangia kiasi chochote cha pesa na ili aweze kufanikisha kwenda huko kasi, aweze kwenda kuifungua kesi yake. Na hii ni baada ya kuona TFF majibu aliyompa kama hayajamridhisha. Feisal Abdalla ambaye amekaa muda mrefu pasipo kuitumikia Young African, akiwa nje tu, yuko nyumbani tu, amekaa muda mrefu pasipo kuitumikia Young African. Tunaona kwamba ni miezi mingi ambayo ameweza kuipoteza akiwa nje. Inawezekana hatujui kama bado analipwa, japokuwa yupo nje haitumikii Yanga, hatujui kama bado analipwa au halipwi. Amekaa muda mrefu pasipo kuitumikia Young African, hafanyi kazi yoyote ya kujishughulisha katika kucheza mpira. Kwa hiyo sasa amekaa muda mrefu, ameona kama anapoteza muda tu, na ndio maana ameweza kufikia maamuzi haya ya kuweza kuomba msaada kwa Watanzania ili waweze kumchangia kiasi chochote cha pesa na aweze kuipeleka kesi yake huko kasi na iweze kusikilizwa. Feisal Abdalla, kipenzi cha mashabiki wa Young African, ambaye ameweza kuichangia mchango mkubwa klabu hii ya Young African mpaka kufikia hatua ya kuweza kupata ubingwa wa mwaka 2021 2022. Feisal Abdalla alichangia mchango mkubwa sana katika klabu hii ya Young African, lakini yeye ni baada ya kuona mshahara anaolipwa na klabu hiyo haumridhishi. Ni anafanya mchango mkubwa katika klabu hiyo, lakini sasa mchango wake anaochangia na mshahara anaolipwa haviendani. Hatimaye akaona ni bora aweze kukaa nje tu na asiendelee kuitumikia klabu ya Young African, akaamua kukaa nje na anahitaji kuendelea kucheza timu nyingine ambayo yeye anaipenda, ambayo anaona yenyewe timu hiyo atakayoipenda yeye itamlipa mshahara mzuri kutokana na kiwango chake kikubwa alichokuwepo nacho. Ataanza kuitumikia timu anayoipenda na inayomlipa mshahara anaoridhika nao yeye. Kwa akili Young African, Feisal Abdalla yeye amesema hahitaji kujiunga tena na timu hiyo, anahitaji kwenda timu nyingine. Kwa hiyo ndio maana ameweza kufikia maamuzi haya ya kuwaomba wazalendo wa Tanzania waweze kumchangia kiasi chochote cha pesa ili aweze kufanikisha suala lake hili la kupeleka jalada lake huko kasi na kesi yake iweze kusikilizwa, hatimaye aweze kupata haki yake. Feisal Abdalla aweze kwenda timu nyingine anayoipenda, lakini yeye amesema Yanga hataki kuendelea kuchezea timu ya Young African. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV, ili uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo shida yoyote. Ni kusihi endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali ili uendelee kwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Na kufanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.